Sisi tumesikia hawa watu wanasema eti Kalonzo ajiunge na hao. Hiyo mnakubali kweli? Kama kuna kiongozi msafi, mcha Mungu, a man of integrity in the Republic of Kenya, anaitwa Stephen Kalonzo. Mnaweza kubali mtu ana mikono misafi kama ya Kalonzo ashikane na watu wana mikono ya damu, ashikane na watu wana mikono ya wizi, watu wana mikono ya ufisadi? Hiyo mmekataa na sisi pia tumekataa. Leo nataka niwaambie siri. Kenya nzima wameamua huyu Zakayo anaenda. Kuna mambo mawili nataka niwaambie siri watu Emali. Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Siri ya kwanza, Zakayo amejua anaenda nyumbani. Kuna jambo moja tu anataka agawanye upinzani, agawanye hii timu. Wakituma mtu anaitwa Faruk ama Oscar Sudi kusema ati wanataka wachukue Kalonzo, ninyi mkiona hawa watu, mkiona wao, waambie hawatafaulu kutugawanya. Sisi na Kalonzo, Riggy G na hii timu hadi mwisho, hadi huyo Kaongo aende nyumbani. Sawa sawa. La pili, wako wanatafuta ninyi vijana wa Gen Z, wanataka wawagawanye eti msishikane na upinzani. Leo nataka niwaombe muwe macho, na watatuma watu hapa Emali na hapa kwenu kujaribu kutoa vijana wa Gen Z. Nataka mkae macho kabisa, muchukue IDs, muchukue kura, mjue ya kwamba ninyi ni pati ya jeshi la Kalonzo, la huyu Gachagua Wamalwa, kufanya Ruto akuwe one one.